Unashika mwingine ustaki, unataka mpaka wauane ndio ushike mwenye ashaua mwingine ashakufa. That's your problem. Sort that problem. Yeah. Mambo ya hiyo yote ICT, agree officers deployed, no sub-county communication car, men, some officers still need promotion, infrastructure, civil registration. Nimekubaliana Keiyo South na Marakwet East hawana civil registration office, na tumekubaliana in another 2 or so weeks we deploy people to go and register, and then as we work on infrastructure also Kerio Valley ndio watu wapate birth certificate huko. Why should someone come from James to Kapsowar for birth certificate? These are things eventually itaenda also to divisions, ndio watu wapate kwa mashinani huko. And then police stations for Soy and Embobut. Nasikia Soy yote hakuna police station. The entire Soy hakuna police station. So tafuteni basi mahali na tujenge. Then we will establish police station. Ile ya Embobut tuta operationalize next week. Alafu waone, because police station ilijengwa na hakuna OCS. So we have to take an OCS Embobut maybe a week or so. Alafu tutatuma ACC nini au watu wa huko. Chesongoch is a police post because the police station is not very far. Oh yeah, there was this year Chesuman. We will also see how we can do about that. Corruption kwa mambo ya recruitment, there is something IG is working on and the National Police Service, whatever. We are trying to see kama itawezekana recruitment iishe by saa 10 na ifanywe kwa uwanja wananchi wakiona. Yeah? Alafu medical, yeah, itakuja hapo. Alafu medical tunapeleka Kiganjo. Because medical ndio sasa mtu akimaliza anaambiwa tuonane jioni medical. Sasa wanarudi wanasema hakupita medical. Kama ni msichana, mzazi anajiuliza maybe she is pregnant ama something. Anangojea siku mbili tatu, kumbe ni ukora. Lakini what is funny yenye inanishangaza sana, watu wanakuja complain, wanasema kuna watu wananunua kazi ya polisi. Kwa mfano, chief juzi aliuza shamba yake akanunulia mtoto yake. Sasa kama mnajua ni chief ndiye alinunua honestly, na nyinyi mnajua aliuza na akanunua, si huyo ni mtu ya kuripotiwa astakiwe for corruption, alafu tusonge mbele, eh? No, we actually need to deal with this issue because amore kwa kabisa kile, kama mkishikana like a whole location, yeah, kudeal na one business person anaiba police station, ananunua police, is that even right? Hapana, you guys bana, be serious kidogo. Tutafanya upande yetu kumitigate, lakini wenye wanalete pesa tunyoroshe also kwa village kidogo,